Kiri uwepo wetu ndani ya SUKI uwe kwa tija kwa taifa la Zanzibar. Usiwe ni uwepo tu kwa vile katiba inataka matakwa hayo. Sisi tuliona matakwa yetu yale yangeendelea kuboresha uwepo wa umoja wa kitaifa, yangeendelea kuleta tija na kuleta mabadiliko ya kweli kwenye mifumo. Tulitoa masharti matatu. Sharti la kwanza, tulitaka fidia kwa wahanga wa uchaguzi wa 2020. Watu wetu 21 walikufa na wengine zaidi ya 700 walijeruhiwa. Ili kuhakikisha kwamba jambo hili halijirudii, tuliongeza mbele ya sharti ya fidia kwamba hatua zichukuliwe kwa wale walioleta madhila haya, ili kusaidia kwamba chaguzi nyingine zinazokuja watu waheshimu hilo, na isiwe kwamba kila baada ya miaka 5 tunaomboleza na tunalia vilio upande wa Zanzibar. Tunahitaji maboresho kwenye Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, tunahitaji maboresho kwenye sheria za uchaguzi. Tunataka uchaguzi liwe ni jambo ambalo linaleta tija kama taifa, uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Taifa la Zanzibar lina watu milioni 1.8, wapiga kura karibia 600,000. Lakini taifa la Zanzibar watu wanao kupiga kura, tunapiga kura kwa siku mbili. Sisi tunakataa kura ya siku mbili. Kwa hiyo tulitaka hayo na maboresho mengine yafanyike ili tunavyoenda mbeleni uchaguzi uendelee kuwa bora na uwe ni jambo ambalo kwa mustakabali mpana wa taifa unakuwa ni jambo ambalo linatuheshimisha na kutupatia viongozi ambao wale wamechaguliwa na wamepewa dhamana la watu.
Kwenye chama hiyo hatua mmefikia wapi kwenye kufikia hayo maamuzi ambayo mnatarajia?
Hatua ya kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu tunavyoona na maamuzi ambayo tunaelekea kuchukua. Lakini hatua nyingine tuliyofanya ni kurudi kwa watu wetu kwenye mikutano ya hadhara na kuwaeleza kwamba hivi ndivyo tutakavyoenda baada ya nyie kututuma, sasa matokeo ni haya, na kupata mrejesho yao. Na wananchi wamepokea. Tumefanya mkutano wa hadhara Unguja na tumefanya mkutano wa hadhara Pemba, wamepokea kwamba wanaona hilo wazo ni sahihi. Kwa hiyo hatua tatu sasa, viongozi wa juu wa chama tunaunda kamati ya uongozi, tumeelekezwa na halmashauri kuu turudi tena sasa kutoa taarifa ya mwisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar kuhusu kujitoa kwetu.
Muoni pale ambapo mtafikia uamuzi wa kujitoa itaweza ikaleta madhara kwenu ninyi?
Hatuoni kama kuna athari yote kwa sasa, kwa sababu tumekuwa washiriki kikamilifu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunabeba hiyo dhima. Tunashirikisha wananchi na hata viongozi wetu wamekuwa wakiendelea na kazi kwa kujitoa, kwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tunafikiri tumefanya sehemu yetu. Ni zamu sasa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kufanya sehemu yao bila kutuweka kwenye upande ambao tuonekane kama sisi ni wanyonge au tunatenda yale ambao hayapaswi. Kama wana nia njema kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa, watekeleze makubaliano ambayo tulifanya nao.
Wewe ni moja kati ya watu ambao mmeteuliwa na kuchaguliwa hivi juzi na chama cha ACT Wazalendo. Ningependa kufahamu kuchaguliwa kwako kwenye uongozi wa ACT Wazalendo kuna maana gani hasa kwenye chama?
Mimi naona ni swala la kujivunia kama chama kwamba kimeweza kukuza watu ndani ya chama, kimeweza kuamini, kuwajenga na baadaye wakaaminiwa na mkutano mkuu kuwa viongozi wakubwa ndani ya chama.
Nafasi ambayo umepewa ni kwa sababu wewe ni mwanamke ama ilikuwa ni haki yako?
La hasha, mimi nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Nimechukua haki yangu ya kugombea nafasi yoyote, tutangaza uchaguzi, na kwa kweli sikupenda wala sikujinadi kabisa mimi kama mwanamke. Kwa vile najua chama kimenipima, kimeniona, na wajumbe wana haki ya kunioji na kujua nilichokifanya na nitakachokifanya.
Falsafa yako ni ipi ambayo itakutambulisha na itakayokuweka tofauti na mtangulizi wako?
Ninataka nione niwe kiongozi wa chama ambaye nitakiletea wajumbe wengi, viongozi wengi ndani ya serikali za mitaa tukilinganisha na tangu kianzishwe, na viongozi wengi kwenye bunge la Tanzania, baraza la wawakilishi, viongozi wengi kwenye udiwani, kuongoza halmashauri nyingi iwezekanavyo, kushinda urais wa Zanzibar na kushinda urais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ninataka nitambulike kama kiongozi wa chama wa ushindi.